Hujambo mpenzi mtazamaji wa Fontech TV, hapa tuko area ya Buxton ama maeneo ya Buxton katika 001 Mashinani, kipindi kipendacho. Leo tunaangazia kuhusiana na uvunjaji wa nyumba hizi za Buxton ambapo kwamba kuna watu ambao wanalalamika katika uvunjaji huu kulingana, wanasema notice ilitolewa kuchelewa, na kulingana na kaunti yetu ama serikali yetu ya kaunti inasema kwamba notice hii ilipeanwa na court kwa muda wa miezi 3 nyumani. Kwa hiyo tunataka kujua, je, hawa wananchi wana yapi ya kusema kuhusiana na maeneo haya ama uvunjaji huu wa nyumba hizi za Buxton? Ungana nami hadi tamati.
Mwanzo kabisa ningependa kusema ya kwamba tumeshukuru Mungu, mwanzo tuko hai, lakini yaliyotokea jana na leo ni maneno ambayo yangeweza kupangwa kwamba court order ilitoka juzi kwamba watu wa Pakistani wahame, na kisawasawa kweli wanaohusika kutuhamisha wangetupangia hata bloki hii na bloki hii, kesho hii, so that kusiwe na kama msukumano wa magari kama saizi kila mtu amevunjiwa, kumekuwa na traffic jam Nyali Bridge yote because watu ni kama wanakimbia, watu wamefurushwa, wamekuja block kama 19 kwa mfano, wamevunja chini nyumba kabla juu. Nyumba ni refu, imevunjwa chini kabla juu. Juu kuna wagonjwa, imebidi tuwaambie ngojeni wagonjwa wateremshwe. Watu ni wajeuri. Kwa hivyo nasema kwamba again we haven't refused a better living or affordable housing, but like we said in court, these things come with the right arrangement, with the right understanding.
Kulingana na habari zilizotufikia ni kuwa hizi court order ilitoka kwenye miezi 3 ya nyuma kwa muweze kugura. So watu wakisema imekuwa ghafla, inakuwa ni ghafla vipi labda?
There was no court order. 3 months ago is what waliita kama public participation, ambayo tulikuwa tumeipinga kwamba tuliipinga kwamba haikufuatiwa na desturi ya kisawasawa. And then we went to court as a community. And then we got the ruling on Tuesday. Tarehe 3, was it tarehe 3? We got the ruling. And then 2 days ago, this is what you saying. Kesi iliamuliwa on their favor.
Ndio.
Sijakataa. Tumeenda kwa appeal. Hatujapata appeal yetu. Probably tutaipata Monday, Tuesday. So them knowing that we've gone for the appeal, they used this weekend because there's no court right now. This from yesterday, tomorrow, Wednesday, Saturday, today Saturday, and tomorrow Sunday. They had to use this opportunity to move in because we have nothing to serve them.
So kwa maoni yako wewe binafsi ungependa kuambia serikali isaidie wapi kulingana na huu uvunjaji wa nyumba kwa sasa?
Serikali kama kweli ni kusaidia, watembee muone, waonyesheni hizi picha, uone vile watu walikesha jana nje usiku, na hapa ni town ya, na vile watakesha leo usiku, na vile kuna wengine ambao hawana mahali pa kwenda mpaka sasa, because hata kama ni hizo check ambao wanasema wamepeana check, wapeana check jana na juzi, na wengine watapewa leo, si ndio? Ama kesho. Check gani itamachua in the next 2 days? Kuna malandlord wanataka deposit zao. There are people who have no money, extra money. So where will you get their deposit to go and start hiring a new home? Where? Who has savings? Eh? Why couldn't they wait those checks to materialize? Ama to mature, let me say to mature. Why couldn't they wait? Wangengoja, peana cheki juzi, wameanza juzi sio? Wangengojea siku mbili tatu, pesa iingie kwa akaunti ya watu. Kama ni kweli, na hii ni pesa gani? 240,000, what are you going to do with it? Eh?
Sawa sawa. Tumeshukuru kwa wakati wako na poleni sana kwa waliowapata.
Thank you very much.
Thank you a lot. Amesema ni muda kidogo aliopewa katika eneo hili la Buxton kwa ajili ya kugura, lakini kuna taarifa iliyotolewa na mahakama ni kuwa mlipewa notice ya miezi 3. Unalizungumziaje hili swala ukisema ni ghafla wakati mnatolewa kwa nyumba?
Na sijakataa muda tuliopewa miezi 3, lakini sasa hatuwezi ama kabla ile hatujapewa pesa, ushaona? Sasa utama vipi kama hujapewa pesa? Utaenda kuanza maisha vipi? Yeah. Sasa ile walitupea notice ambapo hawakutupea check, ushaona? Sasa sisi hatungeweza kugura.
So kulingana na wewe, cheki yako ulipata?
Mimi kulingana na mimi check yangu ninapata jana jioni.
Nikaanza hivyo hivyo jana jioni, kwa sababu jana hata wengine, manake mimi hata jana singepata, ni ile tu yani, manake pale tunajazana kuregea huko, napata watu washaanza kubomolewa nyumba nini. Sasa ndio hivyo sasa, washangaa imekuwaje sasa hiyo miezi 3 ama ni siku moja.
Majina naitwa Johnson Kamara, ni mkazi wa maeneo hii, lakini ni vile nimepewa kazi ya kugurisha gurisha, lakini sababu mimi hapa nakaa na jamaa zangu, sasa nimepata shughuli ya kugurisha gurisha. Sasa hii programu hii wakazi wanaumia sababu gani? Short of time, ile kipindi wamepewa inawaumiza sana.
Mimi kwa jina naitwa Abedi Omari Abedi, ni mkaaji wa Buxton Estate ambapo niko hapa kwa muda mrefu, nimeishi hapa na vile vile katika hali ninayoona mimi ya kimazingira, kweli mazingira ya hapa si mazuri, hasa kwa sisi wanadamu wanaoishi. Maana tukienda kwa upande wa matumizi ya nyumba, nyumba zenyewe haziko sawa sawa, ziko katika zinavuja, hasa wakati wa mvua nyumba ndio mbovu, wakati wa jua nyumba ziona nzuri. Kimazingira, choo zinafurika, nyumba chini unaporuka utalazima ukanyage sewage. Maji ya kunywa pia yamechanganyikana na sewage. Kwa upande wangu hasa sikuona ubaya wote kwa ikiwa serikali ya kaunti imeamua kutujengea nyumba zenye muundo mpya za kimsingi, kutupatia mazingira mazuri, watoto wetu wapate, wajukuu wapate kucheza sehemu nzuri, sisi wenyewe pia tupate hewa safi, tupate mawasiliano mazuri katika upande wa maji, umeme na katika hali mengi tutakuwa pia labda tunaendelea na usafi na kuirembesha mji wetu wa Mombasa. Vile vile kwa kweli watu wanalalamika kwa nini zavunjwa, kwa nini, lakini kwa ukweli watu walipewa agreement, walipewa no, walisafiwa na notice ya kutoka Oktoba, Novemba, Disemba watu wa vacate. Lakini sasa kutokana na upinzani wa watu wengine wasema hatutoki, nyumba ni za wanyonge, lakini nyumba zenyewe sizioni kama za wanyonge. Ukija hapa usiku, parking ya magari unayokuta hapa ni ma V8 yanayolala hapa. Sasa sioni kama mnyonge anaweza kuwa na V8 kalaza katika parking. Sasa hii nyumba inaonekana si ya wanyonge wanavyosema wao, wasema ni wanyonge, lakini ninavyoona mimi ni ya kila mtu. Kwa hivyo ubomozi si ubaya, ubomozi ni maendeleo na tunapenda maendeleo.
Na it is unfortunate, yani wakifanya mambo kama haya, watu washasema kwa tupatie nafasi. Leo sasa hii mimi nimekuja, tumekubaliana na wao ya kuwacha watu waweze kutoa hii mali, wenyewe watatoa mali yao, lakini it is not right. Kama wengine ambao kwamba hata pesa haijaingia kwa akaunti yao mwafanyia hivi. Wengine wanaambiwa kwa no money has been transferred na wamesign, wengine tayari wanakubali kiwenyewe. Now you go and do things like this in area ambapo kwamba kuna watoto, it's not right, it's not right.